Ninawaomba kwa heshima ya hali ya juu, wanabunge wenzangu, mnipe muda na fursa nizungumuze.
Yes. Yes.
Number one, miaka yangu sijafika miaka 40. Na ukiona mimi kijana kama kiwango changu naongea Capital City mambo ya ukabila, mimi ni useless, mimi ni punda zaidi.
Kweli.
Nairobi ukikuja na siasa ya upumbavu na ujinga ya ukabila, huwezi kuwa gavana Nairobi.
Na ukiritimba.
Na ninarudia, Mkikuyu hajakuwa gavana Nairobi na kuna kura mingi kwa sababu siasa ya ubinafsi na ukabila.
Yes.
So ndugu yangu, kijana mwenzangu akisema mambo ya Waluhya hawatakuwa gavana Nairobi milele milele daima. Hiyo nakwambia.
Kabisa.
Sitaki nikufiche, hata kiti ya seneta hawawezi pata.
Kabisa.
Hata MCA hawawezi pata. Nataka nikwambie ukweli. Kwa sababu mimi nafuata natembea, but nikianza kuzungumza kabila yangu, my friend, mimi ni punda na nafanana na Raila Odinga.
Si punda.
Kwa sababu unapiga Raila pande hii na support mwingine. Unapinga Ruto pande hii na pande hii unazungumza lugha gani?
Yuko fair.
William Ruto yeye hataki William Ruto. Ruto amepanga Wakalenjin kwa ofisi. Yeye anapiga kelele hapa Ruto ni mkabila. Sana tuambie Nairobi ati sisi Waluhya tuko wengi kwa kura, sasa 2027 Mluhya kuwe governor.
Ringo mera.
Nitangoja. My friend, kijana mdogo, wanasiasa wanafanya biashara usiku wa manane kwa mambo ya ukabila. Nataka niulize kitu rahisi. Hii mambo ya population, watu wakipiga kelele, nataka niulize, mambo ya ukabila ndiyo chombo ambayo watu wanafaidika nayo. So wewe kijana, mtu asikudanganye, mtu asikudanganya kwamba Nairobi capital city unaanza kutaja kabila fulani, kabila fulani. My friend, ile siku kabila fulani watashikana watu tatu wakiwa against wewe, hautawahi kuwa governor wa Nairobi. So kijana, wacha kuzungumza ukabila.
Yes.
Ukabila ndio Ruto anatumia kudhulumu Wakalenjin. Ukabila ndio Mheshimiwa Prime Minister anatumia kudhulumu Wajaluo.
Ah, wapi?
Ukabila ndio Wetangula anatumia kudhulumu Bukusu.
Kweli.
Then ukabila ndio Musalia anatumia kudhulumu Maragoli. Ukabila ndio Kalonzo Musyoka anatumia kudhulumu Wakamba. Ukabila ndio Rigathi anatumia kudhulumu Wakikuyu. Then ukija hapa unatuambia sisi ukabila fulani, sisi jamii fulani. My friend, Mkenya ambayo anataka maendeleo. Wewe Mkenya, nataka nikuulize moja. Wewe kabila yako ambayo anamsifu kule kwenu ambao mnazungumza lugha moja, dawa iko county government ambao mnazungumza lugha moja. Kule mashinani ambao governor ni kabila lako mnazungumza kabila moja, MCS, waziri na kadhalika, mnazungumza lugha moja. Je, umeajiriwa kama kijana? Jibu ya kwamba Alasa ameajiri girlfriend yake, boyfriend yake, mother in law, father in law na daughter in law. Wewe uko wapi? Usifanyike chombo ya wanasiasa kublackmail wengine. Ndugu zangu wa Kenya, leo hii ukikuja siasa ya ukabila, nataka nikuhakikishie for free, Mluhya hawezi patikana namba 4 kwa mambo ya uchaguzi ya rais. Nataka nikuambie bila kukuficha, hawezi patikana hata namba 4. For one reason, Luhyaland ndio kuna utapata viongozi kama watano wanang'ang'ania kiti ya rais na wanazungumza lugha tofauti. Je, una expect watakuwa na kura ngapi ngapi ukigawa kila moja? Ndugu zangu, kama tunataka mambo ya uongozi taifa la Kenya, chagua mtu ambaye amequalify kukuwa president kama manager, kama Uhuru Kenyatta Muigai, marehemu Kibaki. But ukianza kusema kabila yangu tuko na kura, my friend, kabila yako ndio inapanga njama namna wewe mwenyewe unaibiwa pesa ya ugatuzi. So anza kujiuliza wewe tatizo lako iko wapi.
Ong'ondo Were, control your goons.
Nataka kusema hivi, mambo ya uchaguzi kwa vijana, kama unataka kukuwa MCA, unataka kukuwa mbunge na bado unazungumzia mambo ya ukabila, na kuambia kuna mahali unaenda. Hakuna hata kwenu hautapata kura, kwa sababu kwenu pia kuna milango tofauti tofauti. Utaambia wewe ni Mnyore, wewe ni Mnyala, wewe ni Mseme, wewe ni Nyakata. Hakuna mtu anakupigia kura kwa sababu unazungumza upuzi ya ukabila. Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi inakuja mwaka 2027 na nataka nikuambie kitu moja. Iwapo tuko na akili taira, akili potofu ya kwamba Mjaluo mwenzangu, Mluhya mwenzangu, Mkalenjin mwenzangu, Mkikuyu mwenzangu, Mkamba mwenzangu, nataka nikwambie Ruto anaenda 10 na ukienda hospitali utakufa kwa sababu hakuna daktari na hakuna dawa. Utakufa. Na utakufa Wetangula anakula, utakufa Raila anakula, utakufa Moi nani Uhuru anakula, utakufa Kalonzo anakula, utakufa akina Maina Njenga watakula, utakufa akina Rigathi watakula. Lakini we ng'ombe ambao unabiri ukabila utakuwa unakufa hospitali kwa sababu hakuna dawa. Chaguo ni lako. Ukipenda chagua mtu unataka, but matokeo ni kilio na kusiaga meno na kukua jobless. Umeuza shamba, hauna mahali ya kuishi kwa sababu hujaajiriwa. Tuchague mtu kwa sababu tunataka mageuzi. Na mageuzi tuliona during Uhuru Kenyatta, free education, mambo ya miundo misingi. Tumeona mambo ya elimu during Kibaki na kijana Wamalwa. Therefore nataka kusema hivi, mimi nikimalizia, kijana, kura ni yako. Chukua kura, weka kwa mfuko, andamana kwenye ballot box. Usiandamane kwa sababu Rigathi Gachagua amekununua. Usiandamane kwa sababu Raila Odinga yuko serikali. Usiandamane kwa sababu mwingine anataka kukukula. Leo hii mimi kama Mjaluo tuko na mawaziri wawili, tena ni powerful, energy and finance. Lakini Kenya hii maskini ambaye ni ambao ni mimi Mjaluo. Siogopi kusema. Tuko na Lake Victoria. Ukienda Lake Victoria, wale wafanyabiashara wenye wako na cages Nyoria. Mjaluo ambao pesa nala Homa Bay, kwa nini wewe hauna cages kwenye bahari?
Anaomba omba.
My friend, wake up young man Luo. Wake up Muluya. Wake up Mkamba. Usipowacha Kalonzo Mkamba, wewe ndio chombo ya Kalonzo. Wewe Mjaluo usipoangalia mambo ya Raila Odinga, utakuwa chombo ya Raila Odinga. Wewe Muluya usipowacha Wetangula na Mudavadi, utakuwa chombo. Therefore nasema hivi, 2027 tuko na mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, tuko na aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga, tuko na governor wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya. Kwa hao watatu, wewe ndio uko na uamuzi wa kuchagua yule mtu ambaye atakuongoza. Wewe ndio uko na uamuzi. Iwapo ukiona Matiang'i ni beta, pigia Matiang'i kura. Ukiona Mheshimiwa former Justice David Maraga ni sawa, pigia Maraga kura. Ukiona governor wa Trans Nzoia ni sawa, pigia governor wa Trans Nzoia kura. But ukinitajia Wetangula, Mudavadi, Kalonzo, bado umerudisha saitani. Afadhali Ruto aende miaka 10 tumalizane na mambo ya KANU.
Kweli.
Hapa Embakasi East nikimalizia kwa sekunde 3. Mheshimiwa Paul Ngili akikula Biblia kama governor ya Nairobi. Hapa Embakasi East tunarudisha Mheshimiwa MCA wa hapa Savana, Mheshimiwa Stanso Mangala. Huyo ndiye ataridi Mheshimiwa Babu Owino. Babu akienda governor, tutachagua Mheshimiwa Stanso Mangala kama MP wa Embakasi East. So Babu akipanda juu, tunaleta hapa Embakasi East Mheshimiwa Stanso Mangala. Mungu awabariki.
Amen.